Wakazi wa mijini ambao kawaida hutegemea chakula kinachopatikana mashambani sasa wanageukia kilimo cha mijini baada ya janga la COVID-19 kuvuruga uchumi na usambazaji wa chakula. Victor Adali alihofia huenda kungekuwa na upungufu wa chakula baada ya watu wengi kupoteza kazi. Alianza kujitegemea kwa kupanda mboga kwenye kipande kidogo cha ardhi nje ya nyumba yake.
COVID pia ilikuja kutuonyesha kwamba kuna uwezekano kwamba unaweza jitegemea bila kutegemea mahali pengine, kwa sababu watu walipoteza kazi kwa ghafla. Mwingine unapata alipoteza kazi na alikuwa anafanya kama casual labor, so haulipwi chochote kurudi nyumbani. Unajipata uko nyumbani, uko na watoto hawaendi shule, hauna chakula. So watu wangejua wanaweza panda vitu kama hizi na ziwasaidie baadaye. Hiyo COVID-19 pia imekuwa kama lesson kwa Wakenya, especially wale wenye wanaishi kwa urban areas ambao hawafanyi ukulima.
Ukuaji wa kasi wa miji barani Afrika umeongeza kiwango cha chakula kinachohitajika manyumbani, hali ambayo imewasukuma raia wengi wa bara hili kutafuta mbinu mbadala za uzalishaji wa chakula ikiwa ni pamoja na kilimo cha mjini.
Ukifikiria miaka 10 ijayo, Kenya itakuwa na watu milioni 10 zaidi. Kwa hivyo lazima hali ya chakula kukua, growth rate ya production ya chakula iwe iko sambamba na growth rate ya population, ili tuweze kuwa na chakula cha kutosha cha kuweza kupea kila mtu.
Daktari Elizabeth Murage, mtafiti katika shirika la APHRC, ameanzisha kilimo nje ya nyumba yake baada ya kugundua kuwa chakula kingi sokoni si salama kwa afya kutokana na matumizi zaidi ya kemikali pale shambani.
Watu wanatumia chemical sana, kemikali sana kama kwa tomato, hizi nyanya, ama kwa sukuma wiki, ama kwa spinach, ama kwa kila kitu. Sasa nikaona mimi kwanza nianze yangu, nianze kufanya ukulima wenye unatumia, hautumii kemikali, inaitwa organic farming.
Kabla ya janga la COVID-19 kubisha, Kenya ilikabiliwa na uvamizi mbaya wa nzige wa jangwani walioharibu mazao shambani na kusababisha uhaba wa chakula kama vile mahindi ambayo hutegemewa sana kwa chakula nchini Kenya.
Sisi wenyewe kama nchi, chakula yetu haitutoshelezi. That's why tunaona tuna import chakula nyingi sana kutoka nje. So hizi kitchen gardening zinasaidia sana kwa sababu watu wengi pia hawajui unaweza jipandia mboga. Mara nyingi mtu anaenda kununua tu mboga, lakini unaweza jipandia kwako na ikutosheleze.
Upungufu huu wa chakula ni baadhi ya sababu ambazo zilisukuma Wizara ya Kilimo kwa ushirikiano na Maabara ya Mfumo wa Chakula kuanzisha mradi wa kupanda chakula mijini pamoja na mashuleni kukabiliana na njaa.
Hii mradi imewekwa na Ministry of Agriculture ama Wizara ya Kilimo, inaitwa 1 Million Kitchen Gardens. Na hii ilianzishwa vile tu kulipatikana na hii COVID-19. Na vile unajua sasa mambo ya chakula ikakuwa affected sana kwa sababu watu wengi hawawezi kununua kwa sababu wamepoteza kazi yao. Wengine kuna hii, hata hii mambo ya chakula, distribution ya chakula iliaffectiwa.
Barani Afrika, idadi kubwa ya watu ambao wana njaa iko karibu hadi 20%. COVID-19 imezidisha hali hiyo haswa kwa wanawake na imefunua uthabiti dhaifu wa mifumo yetu ya chakula. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.